Ushindi wa Mungu na tunasherehekea na tuko na furaha kama kanisa kwa sababu ya ushindi huo. Kwa wakati huu ninaona masaa yetu imeenda, lakini mazuri tu. Tutaanza era wa ng'aragu ndĩhoya ũhoro. Kwanza tutakula, alafu tutaendelea hapo pengine. Wacheni tuombe, kwanza tukule. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tunakushukuru na tunakuabudu kwa wema wako na fadhili zako, mfalme wa ajabu. Asante Bwana kwa mahali tumefika Bwana, tumeona ukuu wako Baba wetu wa mbinguni. Tunakushukuru Jehova hata kwa ushindi wa dada zetu, mfalme wa wafalme. Utukuzwe na uinuliwe na uheshimiwe Jehova. Jehova Jire, ukakibariki mfalme wa wafalme tunapokitumia Jehova. Na ni katika jina lako tumeomba na hata kuamini kwa sababu ya ushindi. Haleluya. Tuimbe kigosho moja alafu tukaribishe mnenaji. Haleluya. Ngai wakwa, Ngai wakwa, eh. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, we wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wa magegania, we mũnene, we mũnene. Tuamini na tuombe mnenaji. Baba, tunakushukuru na tunakuabudu. Asante Bwana, maana tumekuwa pamoja Jehova, umetupea chakula Jehova, tunakushukuru Bwana. Imefika wakati mwingine wa kukula chakula ya kiroho Bwana. Namkabidhi mtumishi wako mikononi Bwana, ukambariki ukamuonekania Jehova. Roho wako Mtakatifu akawa pamoja naye, na ni katika jina lako tumeomba na hata kuamini. Tukaribishe our pastor Manu kwa makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Salimiane katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Wangapi wako na furaha siku ya leo? Pigia Bwana Yesu makofi. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya. Nafurahi kuwaona siku ya leo na nashukuru Mungu kwa ajili ya kila amewatenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Tulisema this is the year of celebration na tumeendelea kucelebrate. Na pia siku ya leo kuwa pamoja nanyi na kuwa pamoja nanyi katika kanisa hili, na tunashukuru kwa dada wetu tunamuita Deaconess Emma. Bwana asifiwe. Sio rahisi kusoma. Praise the name of the Lord. Mtu ako na shughuli zingine na bado anaenda class jioni. It is not easy. Praise the name of the Lord. Shukuru Mungu siku ya leo. We thank God. We are so so much grateful kwa sababu ya vile Mungu amewasaidia siku ya leo. Na if I'm not wrong, nilisikia wameitwa number 1 na number 3. Bwana Yesu asifiwe. Tuwapigieni makofi katika jina la Yesu. Haleluya. Walikuwa katika wale wanaongoza. Praise the name of the Lord. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba walikuwa wanasoma kwa bidii. Number 2, walikuwa na support ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Na kwa hivyo siku ya leo Mungu ametutenda mema na tunashukuru hata wote ambao wametusupport. Praise the name of Jesus. Baba Nasta na Baba Saimo wanaweza kusimama tuwashangilie katika jina la Yesu. Haleluya. Tuwapigie haleluya. Wapigie makofi katika jina la Yesu. Haleluya. Praise the name of the Lord. Msiketi, wasimame wakuje wawaambie thank you so much for your support. Kama sio wewe singesoma. Bwana Yesu asifiwe. Thank you so much. Ninashukuru, ninakuappreciate katika jina la Yesu. Haleluya. Amen. Mtu atembee uambie mume huya.
Asante sana kwa hiyo support na ruhusa ya kusoma na kulipa school fees. God bless you so much.
Tuwashangilie katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Baba Saimo, ubarikiwe sana. We appreciate your support. Hata wewe ndio ungepewa hiyo kofia kwa sababu ulikuwa unawachwa na watoto jioni. Haleluya. Hiyo kofia moja ingekuwa na Baba Nasta, hiyo ingine ingekuwa na Baba Saimo. Bwana Yesu asifiwe. Na tunawapenda. Haleluya. Amen.
Abarikiwe, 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 abarikiwe sana. I really appreciate it. Kwa sababu kama angesema nisiende class singeenda.
Usiseme angesema, mwambie kama ungesema.
Kama ungesema nisiende, ningeobey na nikae nyumbani. Lakini kwa sababu ulinikubalishia nikaenda class ili nifanye kazi ya Mungu. Sifa na utukufu zimrudie Mungu, na Mungu abariki kazi ya mikono yako. Amen.
Haleluya. Hivyo ndio Mungu anasikia wakati unamwambia unastahili kuabudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Mungu anawachwa na mama anaenda class. Wasimame katika jina la Yesu. Tuwapigie watoto hao makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata wao wamewasupport. Appreciate them, wapigieni makofi katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Hawa nitawauliza wakuje hapa waambiwe asanti sana sana. Kujeni hapa Sami na John na Star na Masi, nyinyi wote kujeni hapa muambiwe asanti sana. Haleluya. You are very important. Watoto hawa ni wa maana sana sana. Haleluya. Amen. Kila mtu ambia watoto wako asanti sana. Haleluya. Amen. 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 Mungu wetu awabariki, awatende mema. Naona kila mmoja, kama kuna mmoja ako absent, hata yeye afikishiwe, aambiwe asante. Praise the name of the Lord. Haleluya. Tunashukuru Mungu wetu ni mwema siku ya leo, na hakika anatupa wakati wetu umeenda sana, na tunashukuru Mungu wetu siku ya leo. Nawashukuru kwa kunipa nafasi hii. Nashukuru overseer wetu Ambaye ni mume wangu kwa kunipatia nafasi hii hata ya kusimama mbele zenu niongee kuhusu yale Mungu ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu nisome neno kwa kifupi, na ninajua kwamba tutabarikiwa nikiwanenea wadada hawa kwa sababu sasa wako in another level. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wako hawakuwa wamesoma, sasa wamesoma. Hawakuwa na maarifa, sasa wako na maarifa. Na Biblia inasema ya kwamba we move from one glory to another. 2 Corinthians chapter 3 verse 18. Tunaenda kutoka utukufu moja tunaenda utukufu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa hawako kama wale hawajasoma. Bwana Yesu asifiwe. Congratulations in Jesus mighty name as you move in another glory. Mungu wetu awatende mema. We appreciate you even for the good work ambayo mnafanya katika huduma hii. Mungu wetu awabariki na awatende mema. Special thanks, congratulations. May the Lord bless you. May the Lord keep you. May the Lord continue to promote you in Jesus mighty name. Amen. Tunashukuru wote, hata relatives, kila mmoja yako mahali hapa. We appreciate you in Jesus mighty name. Hata kwa kuja, ambia mwenzako asante kwa kuwa mahali hapa to grace this occasion in Jesus mighty name. Hallelujah. Inua mikono yako juu, shangilia Mungu wa miungu, shangilia Bwana wa majeshi, mwambie ni asante Baba wetu, mwambie hakuna aliye kama wewe. Katika wewe tunaishi, katika wewe tunatembea, katika wewe tuko hai asubuhi ya leo. Tunakupa sifa Bwana, umekuwa pamoja nasi, uinuliwe milele na milele. Bwana asifiwe. Tufunguliwe Biblia zetu in the book of 2 Corinthians, 2 Timothy, sorry, chapter 2 verse 15. Wakorintho wa pili 2 mstari wa 15. Tupewe King James Version. Hallelujah. King James inasema hivi, study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Timothy, alikuwa anaambiwa na Paul, kwa maana Timothy alikuwa amehubiriwa na akarudi akaokoka, na sasa akakuwa mchungaji wa kanisa la Efeso. Alipokuwa mahali pale anafanya kazi ya Mungu, akaambiwa na Paulo ya kwamba ni kweli umeokoka, ni kweli uko na Roho Mtakatifu, lakini study, praise the name of the Lord, to show yourself approved unto God. Bwana asifiwe. Kumbe hata Mungu ana approve watu wakienda kusoma about his word. Praise the name of the Lord. So nawahimiza siku ya leo, as you have studied, show yourself now approved unto God. Bwana Yesu asifiwe. Sio masomo ya kuweka certificate kwa bag. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ilikuwa theory, sasa ni practical. Praise the name of Jesus. Yale umesoma kuhusu neno la Mungu, yale umesoma kuhusu maisha haya ya kawaida. Bible school haikuangi tu kusoma neno, unafundishwa pia kukaa na watu, unafundishwa kukaa na familia yako, na hakika Mungu anafanya ubarikiwe. Praise the name of the Lord. So study to show yourself approved to God. Bwana asifiwe. Ukisoma unakubalika na Mungu. Sisemi kama hujasoma hujakubalika, lakini Timothy akaambiwa kwamba study to show yourself approved unto God. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunaenda shule kusoma kazi ambazo tunafanya, tunasoma ili ukuwe approved na the Ministry of Education. Ukisoma kuwa daktari, unasoma kuwa approved na Ministry of Health. Lakini nashukuru Mungu siku ya leo ya kwamba wapendwa hawa wamesoma to be approved unto God. Praise the name of the living God. Kwa hivyo ni vizuri kuwa na hiyo hekima ndani yako ili uwe unaelewa Mungu anataka nini. When you are approved by God, utajua hata jinsi ya kudeal na mambo ya kawaida. Utajua vile unaona Biblia inasema ya kwamba you shall be a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Bwana Yesu asifiwe. Hautaaibika wakati unasimama mbele ya watu. Tunaishi katika nyakati ambazo watu wengi wamechanganyikiwa kuhusu neno la Mungu.
Hawaelewi watafanya nini, hawajui watafuata nani, hawajui wataelekea wapi. Ndio unakuta ya kwamba wengine wanahama, wanatoka kwa familia, wengine wanahama, wanaenda kukufa kwa sababu ya kuchanganyikiwa. That is why it is very, very important to study the word of God so that you may not be ashamed. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo mjue ya kwamba vile mumesoma hamtaaibika. Praise the name of the Lord. Nilipitia hiyo shule na ninajua ya kwamba you cannot be ashamed. Praise the name of the Lord. Mungu atatembea na nyinyi katika familia, atakuwa pamoja nanyi katika huduma, na ninaamini ya kwamba you are not going to be ashamed. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Najua wakati mmoja nilipewa kibarua mahali, sijui ilikuwa miezi 2 ama 3 ya kufundisha Nakuru shule ingine. Mwalimu alikuwa ameenda maternity leave na nilikuwa na hard time. Nilikuwa nashindwa kama hii ndio maisha, mimi siwezani naye. Thank God I was not called to be a teacher. Praise the name of the Lord. Ati unaambiwa utengeneze work plan na sijui naonyeshwa hapo kwa staff room asubuhi hata sishiki. Lakini if you have studied, it is not hard for you. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Kwa sababu ya kustudy sasa, kama mimi as a nurse, hiyo kitu sio stress kwangu hata kidogo. Watu hata wakiuliza na watu wakikufa unafanya nini? Because I have studied to show myself approved. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri lile jambo ambalo unafanya ukakuwa na maarifa ya kile ambacho unafanya, especially katika neno la Mungu, ndio mtu asiende kudanganya watu. Kuna wengine anakuja anakuambia sijui Mungu amesema nini, amesema sijui uhame kwako, amesema uhame sijui uende Nakuru. Lakini when you have studied and when you are approved before God, Mungu hawezi akakuacha upotee. Bwana Yesu asifiwe. So I'm encouraging us ya kwamba it's good for us to study. Bwana asifiwe. Soma maandiko hata ukiwa peke yako, soma maandiko ndio usidanganywe. Bwana asifiwe. Nienda mazishi ingine Kinangop, nikakuta mtu anasema ya kwamba mbinguni kulifungwa 1948. Kulijaa. Kwa hivyo hata hakuna haja ya kuokoka saa hii. Mbinguni kulijaa, kulifungwa. So unaona ukiambiwa kumefungwa utakaa hivyo, and on the judgment day utajikuta ukienda on the wrong side kwa sababu haukujua neno. Hakuna mahali Biblia inasema ati mbingu ilifungwa 1948. 48 ni wakati Israel became a nation, sio mbingu kulifungwa. So nataka kuambia ya kwamba soma neno la Mungu ili usidanganywe, ili usipotee. Praise the name of the Lord. A workman that needed not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Ya kwamba hili neno utakuwa unaambia watu ukweli. You shall quote the right thing. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Hautatuambia ya kwamba Abraham alisulubishwa, utatuambia ya kwamba ni Yesu alikufa msalabani Calvary. You are not going to misquote the scripture. Bwana Yesu asifiwe. So ninaomba ya kwamba siku ya leo tukue watu ambao we study out to show ourselves approved. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Unajua hata hiyo certificate peke yake kuna mahali unaweza ingia na mwingine aambiwe hautaingia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Because you have studied and you have shown yourself approved, a workman that needs not to be ashamed. Hata ukilipwa mshahara ile kazi unafanya utajua hii sijalipiwa bure. Kama hiyo yangu ya kurelieve nilikuwa najua nimelipwa, lakini sijui sasa hao watoto nilikuwa naingia saa ingine nawahubiria ati na ni CRE nawafundisha Acts chapter 1 verse 8. You shall receive power when the Holy Spirit comes upon. Na ni class ya watoto, kwa sababu mi sikuwa nimesomea hiyo kazi. The only thing ningefanya ni kuwahubiria na hawajui nimeambia watoto nini. So it is my desire ya kwamba kile chochote unafanya, make sure unajua unafanya nini. Na ndio ni very very important hata kwenda katika mikutano, sio shule peke yake. Enda katika ushirika wa kanisa lenu, enda katika kanisa lenu, usikie vile mchungaji wenu anafundisha, so that you may show yourself approved. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kwa hivyo tuko na shukurani nyingi sana siku ya leo, na ndio tunasema ya kwamba tunafurahia that you have come to magnify the Lord with us.
Hallelujah. That you have come that we may exalt his name together. Bwana asifiwe. Hallelujah. Najua kwamba Sunday utaenda church na utasikia mahubiri ya pastor wenu. Kwa hivyo sitaki kuwaweka hapa na mahubiri, lakini make sure you study. Study. Sikiza watumishi wa Mungu ambao wanahubiri ukweli, ndio usipotoshwe. Usifuate kila mtu ambaye unakuta anahubiri kwa Facebook. Usikufuate kila mhubiri ambaye unasikia kwamba ako na sifa. Make sure you study to show yourself approved. Praise the name of the Lord. Tupigieni Bwana Yesu makofi. Na kwa hivyo tunashukuru Mungu wetu. Biblia inasema in 2 Corinthians chapter 2 verse 14 ya kwamba ahimidiwe Mungu wetu. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Siupigie huyu Mungu wetu makofi. Siumwambie asante Bwana. Asante Mungu wetu kwa maana umekuwa mwema. 2 Corinthians 2:14 Biblia inasema ya kwamba that blessed be our God who always causes us to triumph in Christ Jesus. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Huyu Mungu wetu anatuwezesha kushinda. Bwana asifiwe. Na ndio maana tumeokoka, ndio tuwezeshwe kushinda. Bwana asifiwe. Mambo ni mengi na challenges katika ulimwengu huu, lakini thanks be to our God who causes us to triumph in Christ and make manifest the savior of his knowledge by us in every place. Bwana asifiwe. Yeye ndiye anatukose, ndiye anatuwezesha, sio kwa nguvu zetu, ni yeye aliwawezesha kusoma. Bwana asifiwe. Nimeambiwa walikuwa na namba 1 na namba 2. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Out of hizo shule zote, shule ya Gilgil, shule za Kinangop, sijui zilikuwa ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kama ni nyinyi ningekuwa nashangilia Mungu. Nasema Mungu asante. Hallelujah. Unasema ya kwamba kumbe Mungu wetu ndiye alikuwa namba 1 na namba 2. Praise the name of the Lord. For the Bible says we shall be the head and not the tail. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia nikisema hao wazee wamefanya kazi, tuwapigieni makofi tena. Hallelujah. Amen. Kwa sababu ni kuonyesha walikula vizuri, ni kuonyesha walienda vizuri wakiwa na peace. You cannot concentrate without peace. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. So tunashukuru Mungu siku ya leo ya kwamba tumekuwa na number 1 na number 2. Bwana Yesu asifiwe. That is historical. People from the same church. Si tumebarikiwa LMCC. Bwana Yesu asifiwe. Si tupigieni Mungu wetu makofi. Hallelujah. Hey, glory to Jesus. Amen. Mimi niko na furaha sana. Nasema kama vile service alisema ya kwamba come and let us exalt our God together. Hallelujah. Mumekuja kutusaidia kuinua jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So may the Lord bless you so so much. Wale wamekuja, marafiki, watu, relatives, may the Lord bless you so much. Na Mungu wetu awatende mema. So start to show yourself approved. Bwana Yesu asifiwe. Ndio usisimame mbele ya watu uanze kuchanganya, uanze kusema mbingu ilifungwa, mbingu haijafungwa. Usome Biblia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. So ndio nasema listen to your pastor, mchungaji wako, usiende kusikiza mtu ambaye hauelewi vizuri. Praise the name of the Lord. So we thank God today, na ndio maana tuko mahali hapa na furaha kubwa sana sana. And we don't want to take a lot of time. Maana tunajua ya kwamba kama vile tumeambiwa kuna watu wanasafiri, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. So ninajua ya kwamba Mungu ametutenda mema, and so we are glad. Tumefurahia kama church. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kuwa na watu ambao wamegraduate. Na tunashukuru Mungu hata kwa kumaliza. Better the end of all things than the beginning thereof. Bwana asifiwe. Wakianza walikuwa naona safari ikiwa ndefu, lakini wamemalizia vizuri. We give all the glory to God. Bwana asifiwe. Na so sitaki kuchukua muda mrefu, nataka tu overseer wetu akuje hapa aongee kidogo, alafu tuwapatie zawadi ambayo tuko naye kama church. Bwana Yesu asifiwe. Yangu na overseer tuwapatie siku ya leo, na ninaamini ya kwamba wataendelea. This is only the beginning. There are great things ahead. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Amen. Amen. Amen.
Nawasalimia nyote katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Nashukuru Mungu sana jioni ya leo kwa sababu ametupa nafasi hii tuweze kuungana pamoja katika kanisa hili kusherekea ushindi wa wapendwa wetu. It has taken the hand of God na ni sacrifice kubwa sana ya kwenda kusoma. Wakati mtu anasoma haachwi vile alikuwa, anaelewa mambo mengi na anaweza hata kuhubiri neno la Mungu katika ukweli, kwa sababu tunaishi siku za mwisho ambapo kuna mambo mengi sana ambayo yanatendeka. Ndio unasikia mambo kama ya Shakahora na mengine, kwa sababu wengine wanahubiriwa tu but they don't check wajue kama yale wanaambiwa ni mambo ya kweli. Na ni vizuri mtu asome neno la Mungu, afundishwe ili awe a Christian who is balanced. Najua tuna extremists, watu ambao wanaenda pande moja wanafanya vituko. Nakuta we kuna wakati mmoja nilienda pahali, nilikuwa tu kijana mdogo ameokoka, nikaenda pahali ambapo watu walikuwa wamekusanyika tu, nikasema hii ni kesha tu kama ya kawaida. Na yale mambo niliona pale hata wa leo bado it is in my mind. Mhubiri anasimama kuhubiri, anaambiwa keti chini, roho amekataa. Mwingine anatoka kule nyuma amefurahi kwa hewa, ni kama anafurahi kwa hewa. Ikawa ni mchanganyiko all through hiyo kesha, na nikashindwa, kwani confusion hii yote ni ya nini? Our God is a God of order. Na ni vizuri wapendwa kusoma ili watu wa Mungu wawe enlightened na wawe na msingi imara. Neno la Mungu lasema ya kwamba uwe Mkristo ambaye unajua ni nini umeamini. Hata mtu akikuuliza juu ya imani yako utakuwa na jawabu. Najua kuna watu wameokoka na akiulizwa wokovu ni nini hawezi akajibu. Akiulizwa Roho Mtakatifu ni nani na ni nini anafanya hajui. Akiambiwa mambo fulani fulani kwa nini inafanyika hajui. Ni vizuri mtu kuwa amesoma ili akawa anaelewa na akawa mhubiri mzuri, kama vile neno la Mungu limetuambia jioni ya leo ya kwamba soma uwe mtu ambaye at least anaelewa na mambo. Hata Paul ambaye ameandika vitabu vingi sana, alisoma. Mwanzo alisoma under Gamaliel, Profesa Gamaliel kwa muda mrefu, alafu alienda shule ya Mungu ya miaka 14 na akafundishwa mambo mengi. Kwa hivyo ni mtu ambaye alikuwa enlightened kwa mambo mengi sana. Kwa hivyo hata kuhubiri, wapendwa, lazima tusome, kwa sababu tuna deal with the spirit of ignorance. Unajua ignorance ni kitu mbaya sana. Mtu ambaye ni ignorant hakuna kitu hawezi fanya. Siku moja mtu mmoja aliajiriwa hospitali kazi, na kwa sababu ya ignorant yake hakuelewa, akawa tu anasafisha huko kwa rumu kule wagonjwa wako, akakuta pahali ambapo kulikuwa na mgonjwa na alikuwa amewekwa oxygen kwa mapua yake. Unajua vile wagonjwa wanawekwa oxygen machine, anakuwa connected pale, at least namsaidia kupumua. Yule mtu kwa sababu ya ignorance, yeye anataka floor tu ionekane ni safi, anaenda na disconnect machine, anasema yeye anafagia na hajui what he's doing, kwa sababu ya kutojua tu. Najua sasa mtu anaweza kujikuta amekufa kwa sababu mtu fulani amefanya kitendo, si kwa sababu amefanya intentionally akijua, lakini ni ignorance. Kwa hivyo hekima ya neno la Mungu inatusaidia sana kuondoa ignorance na tunakuwa watu ambao wana msingi mzuri sana wa neno la Mungu. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Tunashukuru Mungu kwa hawa wapendwa kwa sababu walijitolea. It is a sacrifice and so far na Mungu amewapatia ushindi. We believe in excellence, na ninashukuru Mungu ya kwamba hata pahali walienda hawakuaibisha kanisa, kwa sababu tumesikia ripoti nzuri, tumesikia excellence in performance and we give God the glory. Bwana asifiwe. Bwana wabariki sana na watende mema jamii za kutoka pande zote za hawa wapendwa. Mungu wabariki. Thank you for supporting them and may the Lord bless you so much. Amen.
Tunaweza patiwa zile.
Asifiwe. Tumesema ni theory mmesoma. Sasa you shall become doers of the word. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hamtasema Bible imezeeka, ati ndio huwa sisomi. So kuja hapa, wewe ndio wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Karatasi imepotea kama haionekani vizuri. So we are giving this Bible to you as a present, na ili uendelee kuwa a doer of the word. Amen. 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 Wapigie makofi. Hata na wewe usiseme yako imeraruka. Imemwagiliwa chai na watoto. Sasa uko na Bible ingine hapa ili uendelee kushika neno. The word of God is our foundation. So may the Lord bless you and great congratulations for what you have done. You have made us proud. God bless you. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Naona kama tungepeana zawadi zetu ndio tusipoteze hiyo nafasi. I think wangekuja hapa wapewe zawadi. Kama ulikuja na zawadi uweze kumpatia congratulations kwa ajili ya kusoma. Kusoma sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. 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 So mnaweza waletea zawadi zenu hapa. Amen. Hallelujah. Ndirĩ kĩndũ kĩngĩ Baba gĩa gũkũrehera, amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Ndatũraga nduma-inĩ ũkĩnyonekera, kĩnjarĩra ũtheri ngoro yakwa thĩinĩ. Ona rĩu nĩngũkenera ũtheri ũcio waku, amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Nĩngũkũinĩra rwĩmbo Baba, Baba ũngĩnjigua, umĩte mũthithũ wa ngoro thĩinĩ. Ndirĩ kĩndũ kĩngĩ Baba gĩa gũkũrehera, amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Ndatũraga nduma-inĩ ũkĩnyonekera, kĩnjarĩra ũtheri ngoro yakwa thĩinĩ. Ona rĩu nĩngũkenera ũtheri ũcio waku, amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Tunaweza kuwapea zawadi zenu, hatuchukui muda mrefu. Tukimalizia tunawapatia tu nafasi waongee kidogo, alafu tumalizie. Na kuna keki, msiende, kuna keki. Bwana asifiwe. Amen, amen, amen. Wapewe mahali wanaweza weka. Amen, amen. Mungu awabariki. God bless you. Amen. Overseer wetu tupigie makofi. Amen, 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 amen. Hallelujah. Tuharakishe tafadhali.
Gũtirĩ mĩhaka ona ũmũthĩ tũrĩ o muoyo, hinya wa gĩcoka gĩaku nĩũtũkinyĩtie haha. Titherũ Ebeneza, nowe mũtũhei hinya. Amũkĩra ũgoci witũ, nĩwĩkĩte
Kupatia mmoja wenu, sijui nani ataanza nafasi ya kuongea, na wale wako na keki walete haraka ili tuweze kumalizia. Amen. Amen. Hallelujah. Sijui nani ataanza kuongea.
Bwana asifiwe. Salimieni hivi. Naitwa Emma ama Mama Saimo. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Amekuwa kila kitu kwangu. Bwana asifiwe. Kila siku, kila dakika amekuwa mwaminifu kwangu na ninasema yeye ni Ebeneza. Ninamshukuru hata kwa kuniwezesha kurudi shule, si kawaida. Tulikuwa tunaenda class usiku kutoka 6 mpaka saa 2 na kurudi tulikuwa tunafika nyumbani saa 3, na neema ya Bwana ilitutosha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mi nashukuru wote, kanisa wametusupport sana kwa kila kitu, na familia na wote ambao mmekuja. Mungu awabariki, awatende mema. Tumesema ni asante. God bless you.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wacha niseme kuwa Mungu wetu ni mwema na mwaminifu. Niseme nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ni kiongozi na tegemeo katika maisha yangu, na kwa hakika amekuwa mwema katika maisha yangu siku zote. Niseme toka Januari hadi sasa amekuwa Ebeneza, kwa sababu nikiwa kama mama niko kazi, nishughulikie watoto nyumbani, haijakuwa rahisi, lakini kwa neema yake ameniwezesha. Huenda tu pengine tuseme umetoka jioni, nimechoka, nafikiria tena kwenda class, ni kwamba ninafikiria sasa itakuwaje, lakini Mungu alinipa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sichukulii jambo kuwa ni jambo la kawaida, ila tu ni mkono wake umetubeba. Haleluya. Niseme ni asante pia kwa mume wangu Baba Nasta Francis Thiongo Gachie, umekuwa tu wa msaada katika maisha yangu, kwa sababu kwa hakika niseme tena, kama haungesema nisisome na singekosa kukusikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema kuwa we as wives we have to submit to our husband. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama angesema hapana, ningekuwa wa kumsikia na ningeacha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu tu nilimuuliza, nikamwomba kuwa anipe ruhusa niwe nikijoin class ya jioni, na akakubali, na niseme tu Mungu wa uzima akubariki. Na pia kwa zile pesa ambazo zilitumika kulipa hiyo karo, Bwana Yesu asifiwe. Ninajua Mungu atatulipa mara na mara nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Mara dufu Mungu wetu atatulipa, kwa sababu serving the Lord is not in vain. Bwana Yesu asifiwe. Kumtumikia Mungu, kumfanyia Mungu kazi si bure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu pengine huenda ikawa mume wangu angesema hapana, hizo fedha nataka tufanyie jambo fulani, singekataa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu alikubali hizo pesa niende nikapokee hiyo elimu. Bwana Yesu asifiwe. Na ninajua itanipeleka mbali. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo somo niseme tu kuwa si kusoma tu Biblia, ila inakubadilisha kwa njia nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali maisha ya kifamilia imenibadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapenda. Kwa hivyo Mungu wa uzima awabariki hata kuitikia mwito, kuchukua tu nafasi yako, kutenga kazi yako. Pengine ulikuwa na kazi, ulikuwa na mambo mengine ungefanya, ukawacha, ukakuja ili ukasherekee pamoja nasi. Mungu wa uzima wabariki. Amen.
Na tuko na keki ndiposa tukaweza kusherehekea wageni wetu wa heshima, Deaconess na Cecilia.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko na wapendwa wetu walikuwa wamekuja kwa sherehe hii ili waweze kufurahi pamoja nasi. Niseme kuwa niko na baba yangu mzazi ako pale, Mr. Wagoma. Naweza tu ukasimama ukuje usalimie hawa wapendwa. Alichukua tu wakati wake kutoka upande wa Ruiru kuja tu usalimie hawa wapendwa. Nampenda sana. Ni mtu ambaye anamjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Sisi hata tukizaliwa tukikua, tumekuwa tukijua kuwa ameokoka, na wakati mambo yangekuwa magumu hata kupitia mzazi, ningepitia kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ninamwambia sasa hapa hivi dadi, ninataka hivi, unapata ameambia baba yangu. Haleluya! Licha ya kuwa leo hii baba mzazi aliniacha, lakini sasa ni yeye ako katika hilo pengo. Bwana Yesu asifiwe. Dad, you can come na uwasalimie tu.
Kwa majina naitwa Joseph Wanjeru Waweru. Namfurahia Mungu kuniokoa ujanani. At the time I would have been swallowed by this world. Mungu neema yake ikanifikia na hatua sasa, na sasa tunasema mambo yakidabulika. Bwana asifiwe sana. Vile vile nafurahia Mungu namshukuru kwa sababu ya ninyi mmekuwa wazuri kwa watoto wangu na familia vile vile wamekuwa wazuri kwa ushirikiano mzuri. In fact, nilipoangalia pale kuna jambo lilinivutia sana, kama vile Paulo alisema alipotembea akakuta madhabahu yameandikwa, akakuta kuna madhabahu moja limeandikwa kwa Mungu asiyejulikana, na ndio anasema juu yake hii leo. Nami kuna jambo limenifurahisha as one of the founding or whatever family cohesion, ule uwiano na utangamano wa kifamilia unajenga mambo mengi. Inaweza kuwa familia ya kinyumbani ya mke na mume na watoto wao na familia ya kanisa. Bwana asifiwe sana. Kwangu nimefurahia vile maendeleo yanaendelea kule, na kwa hivyo nasema Mungu wa rehema azidi kuwabariki na kuwapenda. Asanteni.
Tunashukuru sana. Pia niko na our mom, mother-in-law, my sisters-in-law, brothers. Ningependa tu msimame, msimame. Ungekuja tu, hawawajui, na hii ni siku ya furaha. Wale ambao tunashiriki na wao wawajue. Bwana Yesu asifiwe. Kwa haraka tu karibie tu hapa. Tunasema tutaanza na our mom. Bwana Yesu asifiwe. Mama wa baraka, mama ambaye amejawa na upendo na sijuti kuwa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Sijuti hata kidogo. Kuna kwingine unasikianga watu wanasema mother-in-law wangu. Bwana Yesu asifiwe. Pengine mtu anasema ubaya wake, lakini mimi hakuna siku nitasema ubaya wake. Sijaona. Sijaona mama. Karibu.
Bwana asifiwe. Kwa jina langu naitwa Spora Wairimu. Mimi ni my Keeper. Mimi ni mzazi wa Cecilia wa Francis. Tumefurahi kwa wakati tulisikia tukakuja, tukajaribu sana tukasema tukuje. Ndiye mtoto wetu. Sasa tunaambia Mungu ni asante na amefanya mazuri na aendelee tu kufanya mazuri na mbarikiwe.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Ruth Mwangi. Mimi ni sister in law ya Mama Nasta.
Bwana asifiwe kanisa. Amen. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Mi naitwa Mama Wairimu pia. Hata mi tuko boma moja, ule pia ni mama. Tumekuja huko kwa huyu mama, sasa huyu ndio mama yetu. Na huwa tunamfurahia sana.
Amen.
Na Mungu awabariki.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Lea Mugure Gachie. Mimi ni sister in law ya Mama Nasta.
Kwa majina ni Julia ama Mama Purity. Mimi ni mkubwa wa Mama Nasta kwenye kumeoneka. Vile mmesikia amesema about our
We never regret to have a mom like that. God bless.
Amen.
Praise God.
Amen.
Kwa majina ni Ezekiel Githinji Gachie, mimi ni brother in law wa Mama Star.
Amen. Ni wakati mwingine mtu anajisikia na watu wao, si ndio? Nikiwaambia niko na wao, niko na wao, nawaona. Na kuna wengine wengi hawakuweza kufika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo vile umesikia tukisema ni mama wa baraka, ni mama wa baraka kwa sababu atakuhubiria, atakupatia neno na kuambie tulia kwako, usiwe mtu wa kubeba mizigo na kuenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni mama ambaye analeta familia pamoja. Mungu wa uzima awabariki. Baba Nasta, tusimfungie na pengine ako na jambo, si ndio? Anasema ako sawa. Barikiwe sana.
Bwana asifiwe. Mi niko na apology ya watu wote wetu. It happened. Kuna harusi ya my sister ina happen leo. Huwa mi siongeagi mambo yangu. Kwa hivyo wakati ule nilisema kuna graduation, my sister alikuwa na yeye amepanga harusi. So nikaambia watu wetu, wazazi waende wakapeane msichana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wote wako Kikuyu, kuna harusi inaendelea saa hii ya yule my sister amenifuata. Ndio mnaona niko tu na Baba Saimo na marafiki, lakini mimi niko na wazazi hapa. Bwana asifiwe, mbarikiwe.
Barikiwe sana. Tuko na keki hapa. Congratulations Cecilia and Emma. Ni siku yao. Sasa hawa ndio wageni wetu wa heshima. Wakuja hapa watukatie keki. Na Baba Nasta na Baba Saimo mtakaribia hapa. Wĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria. Wĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria.
Ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania, nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania.
Tunawapigia makofi. Barikiwe sana Baba Saimo. Huyo ni Baba Nasta. Tumpigie makofi. Hallelujah, thank you Jesus. Tumpigie makofi.
Gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania, nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania.
Wazazi wetu wa kiroho. Sasa ni wakati wa wazazi wetu wa kiroho kuumishwa keki. Karibuni.
Siwezi kueleza, siwezi kueleza, umetenda maajabu na siwezi kueleza, umetenda maajabu, umetenda maajabu na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza, umetenda maajabu na siwezi kueleza, umetenda maajabu, umetenda Yesu, umetenda maajabu, siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza, umetenda maajabu, siwezi kueleza, umetenda maajabu.
Wazazi wa Mama Nasta, wazazi wa Mama Nasta, wazazi aciari a Mama Nasta.
Umefanya hiyo sherehe ikawa ya kufaa. May God bless you so, so much. Mungu awabariki sana, na wale wanaenda muende salama. Kanisa yetu tunaitwa Life Mission na tumewapenda sana. Tuombee maombi ya mwisho.
Tusimameni. Naona tumalizie hapa, tuombee wapendwa hawa katika jina la Yesu. Amen.
Moja. Baba, katika jina takatifu la Yesu Kristo, tunakuheshimu, tunakutukuza, tunakuabudu jioni ya leo. Asante kwa ajili ya wapendwa hawa ambao Bwana wamekuwa katika shule ya Biblia. Asante kwa maana umewezesha, umekuwa pamoja nao, na siku ya leo tunashukuru ya kwamba umemalizia. Mungu Baba, naombea neema, naombea upako, mafuta yako yakawa juu yao. Roho Mtakatifu kaendelea kuwahudumia na kuongoza. Naomba wakawa vyombo ambavyo vitatumika kwa kazi yako, kwa utukufu wa jina lako Bwana. Naomba kuwapa kibali Bwana, hata wanapoendelea na kazi ya huduma Bwana. Hii ikawa tu ni mwanzo, kwa sababu unawapeleka mbali Bwana, utawatumia na njia mbalimbali Bwana, na hata ishara na miujiza zitaandamana na hata huduma ambao umewakabidhi Bwana. Na wanenea baraka hata katika kazi zao, na wanenea baraka pamoja na jamii zao, na nena amani na utulivu Bwana, na nena kibali, na nena ushindi Bwana. Hakuna mpango wa shetani ambao utafanikiwa dhidi yao katika jina la Yesu. Na kushukuru Bwana, mkumbuke Mama Nasta, Deaconess Emma, watende mema siku hii ya leo. Tunakuheshimu, tunakuabudu katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, tumeomba tukiamini. Amen.
May the grace of our Lord Jesus Christ
And the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.
Surely
Goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen.
I shall not die,
But live to declare the goodness of the Lord in the land of the living, in Jesus' name. Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Amen. You are blessed in Jesus' name.
Amen. Amen.
Mungu wetu awatende mema, mwende salama. Wale wanasafiri, ndugu yetu kwenda anaenda Limuru, uende na salamu zetu na muwe na Merry Christmas and Happy New Year. May the Lord bless you. Shosho wakina Nasta, salamu zetu peleke kwenu. Tumefurahia kuwaona. Mungu awatende mema. Amen.